Yaani wewe ni nani? Sawa bwana. Lakini sio tu wewe ni nani, unafanya nini? What are you doing exactly? Walimu wako wengi shuleni, lakini wamegawanywa. Huyu mwalimu wa science, huyu mwalimu wa sanaa, huyu mwalimu wa michezo, huyu mwalimu si wa nini, wa dini. But they are all teachers. Sasa moja kati ya kitu kinachosumbua huku duniani, watu wengi hawajabobea. Yaani hawana utambulisho. Even you mpo humu ndani, you don't know who you are. Yaani hujijui wewe ni nani. Ila sasa ukiingia kwenye maombi una fujo balaa. Mungu, Mungu fanya maajabu, nakupenda Baba. Baba. Oh, likalebolo shinda la bala. Hakuna cha libolo shinda la bala. Wewe ni nani? Who are you? Unapoinua mikono mbinguni kuomba, kitu cha kwanza mbinguni wanataka kujua nani anaomba. Sio jina lako, utambulisho wako. Wewe ni nani? Unafanya nini? Unaishi yani kitu gani kinachokupa kuishi huku duniani? Sema amen. Sema haleluya. Kanisa lolote ambalo lina watu wenye akili linakwenda kwa kasi, linakuwa, linaenda vizuri. Yaani hilo kanisa linavutia serikali, linavutia majini, mapepo, wachawi. Yaani hata wachawi na wenyewe wanasema, yaani ningekuwa sio uchawi ningekuwa nasali pale. Mganga wa kienyeji naye anasema kama ingelikuwa siwezi tunguli ningekuwa nasali pale. Wanasiasa na wenyewe wanasema yani ningekuwa nasali pale. Na watu gani? Hata Waislamu wanasema yani ingekuwa sio haya mambo ya kanzu kanzu haya, pale ndo ningekuwa naenda kuabudu pale, maana pana kila kitu pale. Sema amen. Ndivyo itakavyokuwa mahali hapa kwa jina la Yesu. Nasema ndivyo itakavyokuwa mahali hapa kwa jina la Yesu. Ninaongea kwa ufupi. Biblia inasemaje kwa habari ya kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 2:9? Anasema, nitakifafanua tu. Kinaeleza kwamba ninyi ni taifa la Mungu, taifa ambalo lina cheo cha kifalme, cheo cha kikuhani, taifa takatifu, teule la Mungu. Mungu anatuchukulia sisi kama watu gani? Mungu ametuwekea sisi utambulisho wake. Anasema wale walioitwa kwa jina la Mungu. Sisi tumeitwa kwa jina la Mungu. Tuna aina yetu ya identity. Ipi hiyo? Wewe ni mfalme, mtoto wa mfalme, baba yako Mungu ni mfalme. Kwa hiyo Mungu hawezi kuzaa mtumwa, Mungu anazaa mfalme mwenzake. Sema amen. Mfalme mmoja hapa apige makofi. Hata kama ni mdada, wewe ni mfalme. Anasema wale waliozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Maana Mungu hajawahi kushindwa na ulimwengu. Kama Mungu ndiye aliyekuzaa, kama Mungu ni baba yako, kama ni Mungu kweli ni baba yako na wewe ni mtoto wake, basi wewe ni mfalme. Wewe ni mtakatifu, sio mwenye dhambi tena. Sema amen. Yaani kutenda dhambi hakuhalalishi kwamba wewe bado ni mwenye dhambi. Tuko pamoja? Mtoto wa nyoka ambaye ametoka porini ameenda anaonekana chumbani kwa mtu, sio mahali anapotakiwa kukaa. Ila akionekana yuko chumbani kwako, akionekana kwenye mto wako, akionekana sebuleni, haihalalishi kwamba huyu nyoka sio wa kule, huyu nyoka ni wa huku, ni wa dunia, ni mtu. Yule ni nyoka, atabaki kuwa nyoka. Umkute chooni ni nyoka, umkute sebuleni ni nyoka. Hata kama utamkuta jikoni anakusaidia kupika au kuosha vyombo, bado atabaki kuwa nani? Nyoka. Yaani wewe ni mtoto wa Mungu hata kama utakosea. Ndio maana anasema wale ninaowapenda wakikosea na warudi. Hakuachi. Asemi toka. Hii dunia tuna watu wa ovyo kweli. Unajua Mungu hanaga maneno mengi ukimkosea. Kama ni wa kwake anakuchapa.
Kama sio wa kwake anakulaani. Yaani iko hivi, baada ya wokovu Mungu hana mpango wa kumlaani yoyote. Makofi. Baada ya wokovu, kwa sababu anasema hivi, nazishuhudia mbingu na nchi, nimeweka mbele yenu, nimeweka laana na baraka, uzima na mauti. Anasema chagua uzima ili uwe hai. Sasa wokovu ni uzima. Ukishachagua wokovu, ina maana from that moment umechagua baraka. Sasa ukishachagua wokovu, mbinguni wanasema huyu tayari ni wa kwetu. Hata kama utamkosea Mungu, Mungu anakuja kukuadhibu, sio kukulaani, maana hujachagua mauti. Sijui naeleweka hapa? Rehema ya Mungu hiyo pamoja nawe. Utambulisho. Kila mtu ajue kwamba kuna utambulisho ambao Mungu keshauweka. Yaani mtoto anayezaliwa hapa Tanzania, yaani akiwa huku tumboni, mama yake anaenda kliniki. Akishazaliwa, mtoto anazaliwa kule, wanaambia lete lile kadi la kliniki, jina la baba, jina la mama. Haya, mtoto anaitwa nani? Mtoto ataitwa Blandina. Kwa hiyo tayari wanaangalia, wala hawahitaji kukuuliza hivi baba yake anaitwa nani. Wana kadi inayoonyesha jina la baba na nani. Kwa hiyo jina la mtoto Blandina. Anaanza, Blandina, nisiseme Blandina maana nataka kutumia jina langu hapa. Hakuna utabiri wowote kwamba nitapata mtoto mwingine. Sema amen. Josephat Philipo Mollel. Yaani kuanzia muda ule nesi anajua kwamba huyu ni Mtanzania. Kwa hiyo kwenye kadi pale panaandikwa nchi gani? Tanzania. Mtoto yoyote anayezaliwa Tanzania, hata kama anazaliwa na Muhindi, huyo mtoto ni nani? Mtanzania. Yaani weupe wake kwa sababu ni mzungu haimaanishi kwamba huyu ni Mwingereza. Maadamu amezaliwa hospitali ya Kesiliani sijui pale. Hivyo hivyo. Maadamu amezaliwa pale hivyo hivyo, huyo mtoto ni nani? Tanzania. Ukizaa mtoto Ujerumani, yaani kuanzia ile siku amezaliwa Ujerumani, yule mtoto ni Mjerumani, hata kama baba yake ni Mtanzania. Hii ina maana gani? Baada ya kuokoka, utambulisho wako unabadilika. Wewe ni mali ya Bwana. Makofi, wewe ni mali ya Bwana. Wewe ni mwana wa Mungu, sema ye. Wewe ni mtakatifu wa Bwana, sema amina. Wewe ni mwenye haki, sema yamina. Wewe ni tajiri, sio maskini. Hii ndo hamtakaki kusikia. Wewe ni tajiri. Tajiri fulani nimekaa nalo hapa. Hapa hakuna lisula la kimaskini hapa, halipo. Sura la kimaskini tulishalizika bwana wewe. Sema ye. Hebu mwangalie jirani yako, mtanie kidogo, mwambie tajiri mwenzangu, habari ya asubuhi. Hata kama kuonesha ushirikiano, mwambie najua zile element bado zinakusumbua, ila wewe ni tajiri tu. Unataka utaki, wewe ni tajiri. Mwambie wewe sio mwenye dhambi tena, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Mwambie Mungu hatakulaani, Mungu atakuchapa tu fimbo, hakulaani, anakuchapa tu. Mwambie wewe ni wa kwake. Wewe una sura ya Mungu, huo ndio utambulisho wako. Hili ukishindwa kulielewa, hutakaa uielewe imani. Uko kanisani, unaingia na kutoka, maisha yako yale yale. Kwa nini? Hujitambui. Ni kama vile uko nyumbani, mke na mume wanagombana, alafu namsikia mke anamwambia mume wake, sikiliza, sikiliza, wewe unielewi. Wewe unielewi. Hivi unajua mimi ni nani? Hivi unajua mimi ni nani? Ala, si mke au kuna kingine hakijulikani? Mchawi nini wewe? Wewe mwanga. Wewe nani kwani? Kagombana sasa nini? Mimi naondoka kwetu. Utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe, utakaa mwenyewe. Ala. Kwa hiyo kumbe alipokuja hapa alikuwa ni mke wangu. Ila baada ya kugombana amebadilika. Sasa hivi sio tena nani? Mke wangu. Ina maana huyu sasa mke wa nani huyu? Kama anaondoka hapa, Alisema mimi ni wa kwako, tumefunga ndoa. Ni changamoto tu zimetokea, ugomvi umetokea, anasema nabeba mabegi narudi nyumbani. Unarudi nyumbani, unaenda nyumbani kwenu kama nani? Kama mke wangu? Kama mke wa mwingine? Ama unaenda kama mtoto wa yule mzazi? Kama unaondoka kama mke wangu na unaniaga kwamba sirudi tena, unaenda wapi sasa? Mke wangu anatakiwa akae wapi? Si anatakiwa akae hapa? Si ndivyo? Mwanaume wa design yangu mimi siwezi kukuruhusu ubebe mabegi, yani niaibike. Yaani kabisa nikufungulie mlango, haya fungua hapa toka. Kama niliamua kuoa, maana yake nilijihakikisha kwamba hichi chombo. Sema amen. Kama uliamua kununua sufuria, maana yake uliamini hii sufuria ni chombo, si ndivyo? Hii habari ya kuachana achana kwa sababu ya matatizo, ashindwe shetani. Ashindwe na alegee. Nasema tena ashindwe na alegee. Au mnataka endelee kukomaa kwenye maisha yenu? Ashindwe na kulegea kabisa. Tepe tepe.